Ngaki
Ntabwo nzi ko twitaga.
Uri umusirikare wa hehe?
Umusirikare wa M23.
Weme? Mwaje gukora iki muri Kongo? Iwanyu ni hehe?
Iwacu ni mu Rwanda, ahantu bita Nyaruguru, mu murenge wa Kibeho.
Murenge?
Wa Kibeho, mu ntara y'Amajyepfo.
Mwaje muri bangahe?
Twaje turi abantu bagera kuri 700.
700. Bagufatiye hehe none? Abanyu basigaye hehe?
Mwanyibukije hariya
Eh?
Na wasalimu wote leo tarehe 31 mwezi wa 8 2025. Leo niko na message kwa wazalendo. Message kabla sijaingia kwenye message ya leo, acha tuingie, ningependa tuzungumzie mambo kidogo kutoka kwenye Biblia. Tutazungumzia kitabu cha Mwanzo sura ya 25. Mwanzo 25 panazungumzia kuhusu nitazungumzia kuhusu watoto wa Isaka wawili. Isaka na mke wake Rebeka walizaa watoto wawili wa mapacha. Mmoja akaitwa Esau na aliyekutoka wa kwanza tumboni akaitwa Esau na wa pili akaitwa Jacob. Sasa katika mila zao yule wa kwanza ndo alipewa haki kama mzaliwa wa kwanza alikuwa na haki nyingi kuzidi yule wa pili. Yaani alikuwa na baraka nyingi ambazo amepewa na Mungu kutokana na kuzaliwa wa kwanza kwenye familia. Yaani mtu wa kwanza alikuwa na haki zake na za kifedha, za kiutajiri, za kibaraka ambazo zilikuwa nyingi kuzidi wa ndugu zake ambao sio wa kwanza kwenye familia. Kwa hiyo siku moja yule mwenye baraka nyingi za kuzaliwa nazo ambaye alikuwa anaitwa Esau akaenda porini kuwinda. Akachoka huko, sijui alienda mbali sana, sijui ilikuwaje. Akaja nyumbani amechoka, kiu inamuua. Yani alikuwa ameumia kabisa, alikuwa na mchoko pale wa kweli kweli. Akarudi kufika kule nyumbani kwao akakuta mdogo wake Jacob tayari amesha pika msosi iko tayari pale lakini hakumpatia bure bila chochote. Kwa hiyo yule mwenye amechoka sana, yule mkubwa akaomba, jamani, naomba chakula, nachoka. Yule kaka yake mdogo akasema, yule Jacob, kabla sijakupatia chakula changu, naomba kwanza haki zako ziwe haki zangu, haki zako za kuzaliwa kwanza ziwe haki zangu. Halafu yule Esau yule mkubwa akasema, kwani hizo haki zangu zitanisaidia nini na wakati nachoka hapa nataka kufa? We chukua tu haki zangu zote nakupa wewe, chukua jamani, nipe chakula. Yaani akatoa haki zake, halafu yule akampatia chakula. Ndio maana mpaka leo zile familia zote za tunazosoma kwenye Biblia, wale wakina Musa, wakina Joseph, baadaye wote walitoka kwenye familia ya Jacobo. Yaani hatufahamu mengi kuhusu Isaki. Yaani Mungu alimbariki yule Jacobo sana kwa sababu alinunua vitu ambavyo havikuwa vya kwake. Na yule mwenye alikuwa ni mkubwa ndo akakuwa, hata Mungu alisema atakuwa mfanyakazi wa mdogo yule mkubwa. So message yenye iko pale ambayo ni message yangu ambayo ndio ya muhimu kwa wazalendo, message yangu ni hii kwa wazalendo. Kwa sasa kuko mchakato wa kusensibiliser certains bazalendo pale Uvira. M23 inajaribu kuwapatia mapesa, wanaongelesha, wanatumia hao wakina Nzabampema, wa Red Tabara na wengine wote. Mtu yoyote mu M23 ambaye aliwahi kuwa na connection na hawa wa leader wa wazalendo iko mwa hiyo position ya kuwa contacter, wapatie pesa, halafu waone kama watawarahisishia njia ya kushika Uvira. So kwa hiyo pesa ziko zinatumikishwa sana pale, na pesa ziko dangereux kuliko uwanja wa mapambano. Wazalendo ni force spéciale kuzidi force zingine zote ambazo mwa ile Grands Lacs, na Adui anajua hilo. Kwa hiyo adui alishika Bukavu bila kupigana, Goma bila kupigana, na hizo hizo tekniki walitumia ndio wanataka wazitumie Uvira. Zimeshindikana, lakini hawajamaliza, haijaisha. Wako kwenye mchakato wa kupana pesa kwa ajili ya kuingia Uvira kirahisi, kwa ajili ya kununua watu. So ukishakubali kuchukua hizo pesa, unauza haki yako ya kuzaliwa nayo. Watoto wako watakuwa watumwa wa yule ambaye amenunua haki zako, kama gisi Esau aliuza haki zake na Mungu akamwambia utakuwa mtumwa wa mdogo wako Jacob. Na wewe ukishakubali hizo pesa, unauza kizazi na kizazi chako kitakuwa watumwa wa hao walionunua haki zako. Haki zako ni hizo minerei za Kongo, haki zako ni hiyo milima mizuri, hizo ni haki zako za kuzaliwa. Haki zako ni hiyo ardhi nzuri ya Kongo, hali ya hewa safi, mimea, mbegu zenu mnapanda, kila kitu mnavuna, mahindi, maharage, maviazi, ni kama mbinguni duniani. Kongo ndio gisi iko. Yaani hizo ni haki zako za kuzaliwa nazo. Au wanyama, hiyo mito, hiyo malake, hiyo milima, mabonde, maforêt équatoriale, maforêt, hizo forêt zote za Kongo, hao ndugu zako, hiyo diversity yote ya Kongo, hiyo umoja. Ukisha hiyo vitu vyote vizuri vya Kongo unavyojua ambazo haukuviunda, haukununua, ulizaliwa navyo, haki yako hiyo. Hiyo ni haki yako ambayo ukishakubali pesa unauza haki zako. Unauza haki zako kama gisi Esau aliuza haki zake na akawa mtumwa wa ndugu yake mdogo, na ile haki zake alizozaliwa nazo za kuwa na baraka nyingi zikaondoka kwake, zikatoweka. Kwa hiyo usifanye decision ambayo itakuja kuaffecter génération zako zote na ndugu zako na majirani zako wote. Yani wakishafanya hizi mabalkanisation hakuna kurudi tena nyuma. Kwa hiyo msikubali kuuza haki zenu, msikubali acha nitumie kuuzisha kwa sababu ndio Kiswahili cha nyumbani. Msikubali kuuzisha haki zenu mlizozaliwa nazo, kwa sababu hizo ni njia za shetani. Shetani anatumia uongo, shetani ni muongo, ni shetani anadanganya sana, anatumia uongo na manipulation kwa ajili ya kuiba watu wa wema, mema walionayo, waliopewa na Mungu, vipaji walivyopewa, baraka walizopewa. Yani shetani iko pale kwa ajili ya kukunyang'anya wewe. Na usikubalie shetani achukue kile kitu ambacho Mungu kakupa wewe, Mungu kakuumba nacho. Penda kile ulicho nacho, hata kama uko msituation ya umaskini, situation gani yoyote, usikuwe kama Esau kwa sababu ya ile supu ambayo kaka yake alikuwa amepiga, akapoteza haki zake. Haijalishi situation yako iko aje kwenye huko, kama uko mkuu wa wazalendo, msikubali kuuza haki zenu, maana mbele ni kuzuri sana. Esau angevumilia, angepata chakula, angekufa na haki zake angebaki nazo na baraka zake angebaki nazo, ila alipoteza baraka zake kutokana na kutovumilia kwenye hali ngumu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo vumilieni, msisaliti Kongo, msisaliti nchi yenu, mpiganie nchi yenu, muendelee kupigana hadi mtashinda. Mungu yuko pamoja nanyi.